Ni mtu mdogo, lakini licha ya kuwa mtu mdogo, kitu cha kwanza unatakiwa ujifunze jambo moja. Unasema amen. Confidence inatoka wapi ya kuja hapa? Unatakiwa ujiulize. Na kitu cha pili, kwa nini tunazungumza kwa habari ya uchawi? Unatakiwa ujiulize kuna nini hapa ndani yake. Amen. Na kitu cha tatu unatakiwa ujiulize, je, huyu anayekuja kuhubiri na bila kutoa sadaka amesoma au hajasoma? Ndugu zanguni, unaponiona sio mchungaji kilaza. Amen. Sio mchungaji kilaza ambaye nilionekana tu nikapewa tawi, hata Biblia sijui inatokea wapi. Amen. Iko hivi, kusoma tumesoma, na unapotuona hapa tunaifanya kazi ya Mungu vile Mungu alivyotuita. Amen. Biblia inasema hivi, nimewapa bure, toeni bure. Amen. Sasa nataka nikwambie jambo moja. Somo langu na ujumbe wangu wa siku ya leo. Najua watu wengi watakuwa wananisikiliza. Wengi sana watakuwa wananisikiliza hata kama ukiwa haupo hapa. Najua haya maneno utakayoyasikia yatakuwa ni maneno ambayo yatakufanya uvuke kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Amen. Ujumbe wangu unaitwa matukio ya kichawi. Hebu sema matukio ya kichawi. Hebu sema tena, hebu sema, sijasikia. Hebu sema tena, matukio ya kichawi. Amen.